Ehe. Babu fadli almashi ila almasajidi, ndio? Bismillahir Rahmanir Rahim. Mlango wa fadhila za kutembea kwa miguu kwenda misikitini. Ila almasajidi, kwenda misikitini. Almasajidu jamu masjidi, ndio? Haya. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man ghada ila almasjidi, mwenye kutoka asubuhi kwenda msikitini, au raha, ndio? Au alitoka jioni kwenda msikitini, a'adda Allahu lahu fi, enda muandalia Mwenyezi Mungu mtu huyo peponi karamu. Kullama ghada au raha, ipo kila anapotoka asubuhi au anapotoka jioni. Muttafaqun alayh. Yani wale wanaokwenda kuswali msikitini swala za jamaa, tena wamekwenda kwa miguu, almashyu, kwa kutembea kwa basi, kila wanapofanya hivyo Mwenyezi Mungu huandalia nuzul. Nuzul wanasema ni karamu au mafikio matukufu, yani kabla ya thawabu za swala, kabla ya thawabu za kile kitendo cha kutoka nyumbani kwako au ofisini kwako au ulikaa maskani ukaamua sasa ngoja niende msikitini baada ya kusikia adhana, unakuwa tayari Mwenyezi Mungu kwa kitendo kile cha kutembea anakuelekea mashukio na chakula chako na kila kitu. Ukienda ukirudi, ukienda ukirudi, sasa thawabu mbali za ile swala yenyewe. Sawa? Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa. Kuna haja tena ya kuswali nyumbani? Au amuhitaji haya? Amuyahitaji? Basi ni kuyatumia sasa. Na ndio maana ya kwamba huyu kasoma. Ulikuwa hujui wewe kama kila ukienda msikitini Mwenyezi Mungu anakuandalia mashukio mazuri, karamu. Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu walipenda kukaa mbali na misikiti ili apate kwenda sana, na hawakutaka magari, hawakutaka baiskeli wala bodaboda, kwa sababu kuna malipo haya. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa anhu, kutoka kwake huyo huyo Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man tatahhara fi baitihi, mwenye kuchukua udhu nyumbani kwake, thumma madha ila baitin min buyuti llahi, kisha akatembea kwa miguu kwenda kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Mungu, liyaqdhiya faridhatan min faraidhi llahi, ili akatekeleze fardhi ya swala miongoni mwa fardhi za swala za Mungu. Kanat khutuwatuhu, zinageuka hizo hatua zake, ihdaha, mojayapo, tahutu khati'atan, inamfutia kosa, wal ukhra, na nyingine, tarfa'u darajatan, inamnyanyulia daraja. Yani kila ukitembea mguu wako unafuta kosa na dhambi uliofanya, huu mwingine unakupandisha daraja, huu kosa, huu daraja, huu kosa, huu daraja, mpaka msikitini. Kuna haja ya kuswali nyumbani? Nyie watu, kuna haja ya kuswali nyumbani? Hicho kingine hicho, kuna kile kuwekewa nuzul mbali na hiki Kingi mpaka leo utasikia adhana utaswalia hapa. Msikitini unaenda Kionga unarudi. Unakwenda Kichangani unarudi. Unaacha sasa kuswali darasani hapa. Kuna haja kuswali hapa? Hakuna haja. Unakwenda msikitini? Imeeleka hadithi. Lakini wasiojielewa wataiacha hapa hapa. Wa an Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu qala, amesema kana rajulun min al-ansari, kulikuwa na mtu wa Kiansari. Ikisema Ansari tunakusudia watu wa Madina. Tukisema Ansari tunakusudia watu wa Madina. Haya. Kana rajulun min al-ansari, alikuwa mtu mmoja katika maansar. La a'lamu ahadan, simjui yoyote, abada min almasjidi minhu, anayekaa mbali na msikiti kuliko yeye. Mbele. Wa kanat la tukhtiuhu salatun, na ilikuwa haimfutu yeye swala, haimpiti yeye swala, anakaa mbali na msikiti. Ubay bin Ka'b anasema sidhani kama kuna mtu alikuwa anakaa mbali na msikiti kuliko yeye, simjui yoyote. Yeye alikuwa anakaa mbali sana msikiti, sawa. Lakini cha ajabu hakupitwa na swala. Faqila lahu, akashauriwa, law ishtaraita himaran, waonaje wewe ungelinunua punda, tarkabuhu fi dhalmai, utakayempanda katika kiza, wa fi ramdhai, na wakati wa joto. Wakati mwingine jua linakuwa kali na joto la Arabuni jamani sio kama la huku, linafika mpaka 50 na kitu 60 sometimes. Sasa uoni wewe na asili ya neno ramdha ni mchanga kushika moto kwa sababu ya jua, ndio inaitwa ramdha, neno la Kiarabu. Ar-ramdha ni wakati ule mchanga umeshika nini? Sasa usiku kiza, unakuja huku natoka mbali, umeona? Mchana jua kali, waonaje bwana? Qala, akasema ma yasuruni, hakunifurahishi mimi, anna manzili ila jambil masjidi, kuwa nyumba yangu kando ya msikiti. Hilo jambo halinifurahishi. Anna manzili, kwamba nyumba yangu ila jambil masjidi, iwe kando ya msikiti, hapo tu. Hilo jambo halinifurahishi, kuwa nyumba yangu ipo karibu na msikiti, jirani na msikiti. Hapana. Uridu, nataka an yuktaba li mamshaya ila almasjidi, niandikiwe matembezi yangu kwa miguu kwenda msikitini, warujui, na kurejea kwangu mbele, idha rajatu ila ahli, nitakapokuwa narudi kwa watu wangu, nataka niandikiwe mimi thawabu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad jamaa Allahu laka dhalika kullah, kisha kukusanyia Mwenyezi Mungu hayo yote, kisha kukusanyia. Kuna haja ya kuswali nyumbani? Chuma hichi kinakaa mbali, mabwe pande ya Madina huko, mabwe pande ya wapi? Ya Madina, au basi mabwe pande Mparange kwa Madina huko, maana mbali. Basi Vikindu,
Kama anapoishi Kingi
Gongo la Mboto.
kuja hapa Nuru
Anaambiwa basi nunua punda. Akasema punda nini bwana? Mimi napenda vile ninavyotembea kwa miguu niandikiwe, na ninavyorudi niandikiwe. Mtume kumbe sallallahu alaihi wasallam anasikia, akamwambia Mungu kisha kusanyia yote haya, endelea baba. Wewe leo bwana mbona huonekani? Sina nauli. Hebu nitizameni. Yaani huji pahala wala huendi pahala ila upate nini?
Hebu jishike bwana we. Kuoza gani huko? Sultani kila siku hapa. Bwana nataka kwenda Chanika mimi sina nauli. Hapa Chanika tu. Watu wameoza jamaa. Mie kwetu hapa mnapajua. Nilikuwa nasoma Uhuru Mchanganyiko. Sikuwahi kupanda basi hata siku moja. Kwenda kule Ilala. Siku moja babangu alituchukua mimi na marehemu mdogo wangu Omar Alhadi. Ilimjia tu huruma ya kibaba kwa watoto wake. Babangu alikuwa driver taxi sisi na huku ustadhi. Akatuchukua akatupa. Njia ni hii, ili kutaka kutoka hapa kwenda pale Ilala, ima uzunguke mpaka Msimbazi au upite Kigogo. Lakini Kigogo sio hii yenu nyie, Kigogo ile ya sambusa. Unapita pale Shababi, unateremka pale, unatokea Sambusa.
Unashusha.
Alafu ndo Msimbazi Center. Basi katuchukua vizuri kwa mahaba yake, tukashuka pale, tunapandisha sambusa, kufika opposite na Msimbazi Center, akasema shukeni. Mimi mwenyewe babangu akunipeleka na gari hata siku moja shule. Mtazoea nyie.
Shukeni.
Omari rafiki yangu yule ndugu yangu aligomba. Sababu alikuwa mdogo mdogo. Sasa ndio nini? Anambia shuka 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 shuka. Watu na nguvu zenu mnapandishwa gari. Akatushusha afu yake akaenda huko tunapokwenda sisi. Yaani tunaona gari ile inakwenda, sisi tunafuata juu. Hajatupandisha tena. Mwamba. Sasa sio hiyo. Kuna wakati alituchukua bibi yetu mzaa mama. Alikuwa anakaa Ukonga Mwembe Madafu. Bado ipo ile?
Ipo.
Siku hizi mnapahitaji pale Madafu. Jina lake Mwembe. Ule mji umevunjwa siku hizi nikipita huko. Ulikuwa barabarani kabisa. Alikuwa anakaa pale. Aliolewa huko bibi yetu. Alikuwa na hoteli yake na nini, auza maandazi, chai chai na mzee mmoja marehemu mzee Makita. Tunatoka Uhuru Mchanganyiko mpaka pale kwa miguu, nenda na kurudi. Jikaze bwana Saidi bwana, Buguruni tu mpaka hapa bwana. Si unapajua Mwembe Madafu? Basi tunakwenda na kurudi na hatujachelewa shule hata siku moja.
Tena miaka hiyo sio miaka
Sio sasa shehe. Sasa hivi mnapita nyinyi mna mataa, sijui mna traffic line, sijui mnahitaji vitu vyenu vile. Tembea. Mnawapa watu hela bure bwana kuwapandisha katika boda boda bwana. Na tajiri. Yaani sasa hivi mtu ananunua boda boda kwa ajili yako wewe tu. Wewe ndio deal. Naendelea sio hivyo. Sasa tunamaliza pale, anatuandaa tuwe hivi. Yeye mwenyewe anasomesha Msasani. Anasomesha? Wakati huo nyumba zake zilikuwa mbili, mama yetu na ile mama. Moja iko Kijitonyama, nyingine ndo hapo. Mnapojua Msasani kule kwa kina Sheikh Mohamed Kasim? Mshakwenda kule soko la samaki. Natoka hapa mpaka Msasani kwa miguu. Tunashinda naye kule. Sasa Kimbembe si kwamba analala huku. Sisi tunakwenda. Tukishatoka kule tunatembea naye yeye mpaka kwake Kijitonyama. Tukitoka pale Kijitonyama tunateremka tunakuja hapa. Bila basi. Na wakati huo kishaacha mambo ya taxi, hana gari, hana chochote, anatembea kwa miguu, utasema nani? Aji kazeni bwana Omari. Kingi, jikaze kaze kidogo. Ni hapa tu, hapa tusaidie, anachelewa kila siku kwamba nataka Mwananyamala. Hapo Mwananyamala. Umesikia ruti yangu hiyo? Umesikia ruti hiyo? Na mwenyewe alikuwa anatupa saa hii. Anambia, yani usipoteze zaidi ya saa moja tu kutoka hapa mpaka Msasani. Na tunaondoka hatujanywa chai bwana. Bwana watoto siku hizi hamjiwezi. Sasa sikiliza nakupa ya mwisho hiyo. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Abdurrahim, marehemu sasa.
Yule bwana ndo muasisi wa juisi ya mua hapa, bwana yule wa Kipemba. Mwanawe yupo Ukti nani aliwahi kuolewa na Mufti Sabik, Ukti Abeda, baba yake yule ndo alikuwa rafiki yake mkubwa Sheikh Alhadi. Alikuwa anakaa Manzese, ukifika mpaka ile kona ya kwenda Midizini pale kuna kigorofa kimoja cha kwanza kushoto, kuna kigorofa mkono wa kulia. Yule bwana alikuwa anakaa pale, kazi zake Kisutu pale kunaitwa Mambozi, kuna kituo cha mwendo kasi sasa hivi mtaa wa Libya. Basi alikuwa wana kawaida ya kuchati. Watu wa zamani pia walikuwa wanachati, lakini sio kwa simu, wanachati kwa barua hivi, alafu anaifunga, mpelekee babako Sheikh Abdurrahim. Yeye akwambie yuko wapi, umfuate ima nyumbani au Kisutu. Si inaeleweka vizuri? Sasa mimi nikipewa ile barua naangalia time hii inaweza kuwa yuko nyumbani, nitaanzia nyumbani, nikimkosa ndo nitakwenda ofisini. Time hii nikiwaza ni ya ofisi, nitaanza ofisi, nikimkosa ndo nitaenda. Kwa hiyo Kisutu Manzese. Kwa natoka hapa naenda mpaka Kisutu. Kwenda leo hajakuja. Na ile barua hajafanya. Maana yake yuko wapi huyo? Kwa hiyo nitatoka Kisutu napita chini kwa chini, naiona nyumba hiyo hapo hiyo pale, lakini napita usawa wa bahari mpaka Manzese. Sasa ole wako nakwambia katoka sasa hivi. Unarudi tena kiwapi? Na ukimkuta kule ataisoma afuata, baba yako bwana, sasa ndio mambo gani haya? Na yeye anageuza ile karatasi anaandika, haya mpelekee. Narudi huku. Na kakujibu hivi eh? Ndio anachati hivyo. Ndio alikuwa anachati. Mpaka zile karatasi zinakuwa 10, 15. Kwa hiyo wanachati, wewe ndio simu. Bwana mjikazi. Hata madrasa zamani zinakwenda maulidini kwa miguu. Tunaondoka na mwalimu wetu hapo Chemchem madrasa Tudamba, tunaenda maulidini Kijichi kwa miguu, tunapokezana dufu kubeba zile na kurudi. Magomeni Ununio, Magomeni Mbweni, labda Bagamoyo, Bagamoyo huko ndo kidogo mtahurumiwa, au Kisiju, Msanga, Kisarawe, lakini Dar es Salaam area hii no gari mzee. Eti menda maulidini Kigamboni mnasubiri gari. Saidi ambaye sina nauli, wewe jikaze we. Vuka tu hapa. Unashindwa hata paka na paka. Paka na pana basi. Mimi nilikuwa na paka wangu hapo mmoja ananiudhi udhi, nampenda lakini akaanza mchezo wa kuniudhi udhi. Nikamwambia Udido huyu kamtupe huyu. Nishamchoka mimi. Wapi? Nikamwambia huyu ili asirudi huyu. Sababu kwa tulimpeleka Kinondoni hapa kwa Arafat Seafood. Siku ya tatu karudi. Nikamwambia sasa huyu leo mpeleke Kigamboni. Ukamwache pale feri, lakini vuka naye. Usimwache feri ya huku. Umeelewa? Kwa sababu pale atakula kula samaki, atakutana na wajomba zake paka wenziwe. Wakaondoka naye hapo mpaka kule. Ilikuwa Ramadhani, siku ya 4 namuona jua bati. Nikamwambia mimi sina wasiwasi, nataka nijue umepanda pontoni au yupo mpaka leo. Ndo hao unaona hao wakupo hapa. Mama yao ndo mwenye vitu kwa hivyo. Hawa hapa wamejaa. Yupo mpaka leo kule. Mtu mzima mpaka wangu ule mtu mzima yuko pale. Naambia basi nimekoma sikufukuzi tena. Lakini nilimpeleka huku akarudi hapa seafood kwa Arafat. Sasa mpelekeni sehemu yenye chakula, msimtupe tu. Basi akamchukua akampeleka pale, kakaa siku tatu tu, huyu karudi. Nikajua huyu kapanda boda boda huyu. Sasa mvushe, nenda naye Kigamboni, lakini ukamwache feri, vuka. Mpaka leo anakaa na yule alipanda pantoni au wewe unavukaje ile bahari? Kama kaja yule bila kuvuka, maana yake kazunguka. Kenda mpaka Tuangoma, Mbagala karudi.
Vipi bwana? Wewe si unakijua kitu hicho? Huyo Mari anajua, sasa mnafuturu naye pale. Yupo mpaka leo nikasema basi. Nikamwita hivyo basi baba, sikufukuzi tena, tuishi wote. Yupo na ananipenda. Yaani hivyo nikienda mkuta mlangoni ananisubiri pale. Karudi yule. Mimi nafikiri kama usiku alivizia lile. Akaingia. Lilivyovuka saa nisharudi. Sasa wewe paka anakushinda unasubiri nauli bwana hapa tu. Ah, sina nauli bwana, sina nauli. Hapana. Hapana, jikaze. Mungu amekupa mguu huo, amekupa mikono nini? Tembea. Na moja katika vitu vinavyofanya watu wawazeeki na wanakuwa na afya, kutembea kwa siku, kupata japo hatua 300. Hatua. Na kila baada ya kula usikae chini, tembea at least hatua 70 mpaka 100. Kisha ndo ukae. Ushaelewa? Kwa hiyo unaweza kutoka hapa mpaka pale Magomeni ice cream, ndo baada ya kula hiyo kwa Mama Puja, kisha unarudi hapa. So unakula hapa, unakaa hapa, ndo unatengeneza huo mwili huo usiojulikana huo. Na sisi wakubwa, lakini unaona mwili huo hauliwi sana, na wala sio na vitabu hiyo naendesha natembea na gari. Mimi na maeneo yangu ya kutembea nyumbani. Mwenyezi Mungu atawajalia. Ehe. Hadithi gani? Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala, amesema khalatil biqa'u haula almasjidi, vilikuwa vitupu viwanja kando kando ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biqa' ni jamu ya buqa, jamu ya nini? Ni kipande cha ardhi. Kiufupi tunasema viwanja. Kwa hiyo khalatil biqa'u haula almasjidi, vilikuwa vitupu viwanja kando ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arada Banu Salima, wakataka kabila la Banu Salima an yantakilu qurba almasjidi, kuhamia karibu ya msikiti, kwa sababu walikuwa wanakaa mbali. Zamani watu walikuwa wanakaa kama sasa tu, ukiwataka wa Makonde nenda sehemu fulani utawakuta, ukiwataka wa Pemba sehemu fulani utawakuta, ukiwataka Wadigo. Hii Dar es Salaam zamani, unaona hii Magomeni ilikuwa ndo kidogo afadhali na mchanganyiko mchanganyiko, lakini sehemu kama Ilala wenyewe Wazaramu wa juu huku Kisarawe, Msanga, wale kuja kuanzia hiyo Ukonga mpaka Buguruni yake mpaka Ilala, umeelewa? Na wapo mpaka leo bado, sema wanauza uza majumba tena. Sasa hivi inachukuliwa na jamaa zangu wakina Saidi na Buguruni. Wakina Buguruni yani sasa hivi utasema huko Chake Chake na Ilala upo, lakini mji kama Kisutu ilikuwa wale watu mara nyingi watu kutoka Kigoma, Tabora, Kisutu yake mpaka maeneo hayo ya Manyema Manyema. Kuna msikiti wa Manyema sio nini? Umeelewa? Msasani Wazaramu, lakini wa huko Bagamoyo, Bunju na wa Makonde. Sawa? Magomeni ilikuwa mchanganyiko mchanganyiko. Lakini Manzese ndo sasa watu kuteremka kutokea Morogoro. Upo? Ilikuwa hivyo. Lakini siku hizi miji imekuwa. Wewe Mzaramu wapi? Bagamoyo. Lakini umekaa Buguruni. Bahati mbaya zamani kutu. Hawa watu wa Kilwa hawa walikuja wakaishia Tabata. Segerea inaitwa Liwiti. Maeneo yale. Siku hizi mnaita Chang'ombe. Ai. Chang'ombe ni huku tu. Temeke na Mbagala yake Wazaramu wa kwetu sasa.
Na watu wa Ndengereko wa Rufiji. Yaani kila watu walikuwa wanakaa katika kona za kukimbilia kwao. Yaani wachafika. Umeona, ndio mpaka leo ukitaka Wandengereko wengi hapa Dar es Salaam, nenda Temeke. Sawa eh? Ukitaka Waluguru wengi hapo Manzese, Wachaga wengi Kimara. Umeelewa vizuri eh? Wale watu kama kutoka Mbeya, Iringa walikuwa sio sana Dar es Salaam, sababu walikuwa wanashindwa kuishi miji ya joto hii. Tunaendelea eh? Nimesahau kidogo. Dar es Salaam nini, Magomeni, Tanga. Walikuwa wako wengi watu wa Tanga Magomeni na Kinondoni yake. Sasa na kule vile vile watu walikuwa wanakaa hivyo. Banu Salama walikuwa na maeneo yao inaitwa maeneo ya Banu Salama, lakini nje kidogo ya Madina. Walivyoona maeneo ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna viwanja vya wazi kama kijimji hivi, wakataka kuhamia pale. Sawa eh? Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, likamfikia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, akawaambia, innahu balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi, hakika mambo yalivyo imenifikia habari kwamba nyinyi mnataka kuhamia karibu na msikiti. Qalu, wakasema naam, ndiyo ya Rasulallah, qad aradna dhalika, tumetaka hivyo, kule ni mbali. Akawaita Bani Salama, enyi Banu Salama, diyarakum, lazimianeni na miji yenu huko huko mlipo. Umeelewa? Tuktabu atharukum, zitaandikwa hatua zenu. Diyarakum, lazimianeni na mijumba yenu na miji yenu. Tuktab atharukum. Muona jawabu ya? Kwa diyarakum tuktab atharukum, diyarakum tuktab atharukum. Umeelewa Hamza eh? Kwa hiyo diara ni nini hiyo? Eh? Diyarakum, diyarakum nini hiyo? Al-ighra'u, lazimianeni na majumba yenu. Sawa eh? Ndio maana mbele imekuja jawabu ya majuzumu tuktab. Sawa eh? Haya. Faqalu, wakasema ma yasurruna anna kunna tahawwalna. Sawa eh? Basi kuanzia hapo hakuja tufurahisha sisi kwamba sisi tulikuwa tumehama, hatujafurahi kuhamia, tukabaki huko huko kwa mpalange ya Madina. Rawahu Muslim wa rawal Bukhari maanahu min riwayati Anas. Sawa. Nakwenda mimi. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna a'zama an-nasi ajran fi salati, hakika mkubwa wa watu kimalipo kwenye swala, abaduhum ilaiha mamsha, ni yule ambaye mkaa mbali wao kwa matembezi. Mkaa mbali wao kwa matembezi, huyu ndo anakuwa na malipo makubwa. Fa abaduhum, kisha yule wa mbali wao baada yule. Yani mtu anaopata thawabu nyingi ni yule ambaye anakaa mbali zaidi, kisha yule alikuwa karibu na huyo, kisha anaofuatia. Kwa mfano msikiti wetu tufanye huko Kichangani, huku ndio mwisho. Sisi tukitoka hapa kwenda Kichangani tunapata thawabu zaidi, kisha wale wa mtaa Koja, kisha wa Kionga, kisha Dosi, kisha Idirisa, kisha baada ya Idirisa kuja ni Tosheka, nimeruka ile Mburahati. Sawa eh? Ndio mpaka mnafika huko mwisho tu. Kisha Kizingo, kisha sijui. Imeeleweka? Unajua majina ya mtaa kutoka hapa mpaka Kichangani, mitaa inayokata hivi. Huu unaitwa Ubungo. Unaofuata ule mdogo mdogo ule unaitwa Mnyonyoni upande wa kulia. Unaofuata unaitwa Kijiweni. Kutoka Kijiweni Kionga. Kionga Korongo kwa kina Kingi. Kutoka Korongo Kongwa. Kongwa Dosi. Dosi Tosheka. Tosheka Idirisa. Idirisa Mburahati. Mburahati Kizingo. Kizingo ule wa mwisho kabisa kule Dawasco unaitwa nini ule? Uwarani.
Ndio wa mwisho. Unaona mwenyeji mimi? Kwa sababu kuja. Jikaze kidogo. Basi na ya Kariakoo naijua hivyo hivyo yote na ya Ilala yake. Mtu na huwezi kujua kama utembee kwa miguu, unapita tuna daladala unapelekwa kama unaenda kuuzwa. Sasa wewe ukipanda bodaboda unaweza kusoma mitaa. Wanangu mimi wanaogopa hata kwenda Kariakoo. Kama tutapotea. Wala kina Buduri hawajui hata Kariakoo. Tembea tembea mle. Mimi zamani bwana, ilikuwa watu wakija hapa kusoma kwa babangu, ilikuwa lazima kidogo niwachemshe. Wanatoka nao hapa, naenda nao mpaka Kariakoo, naambia ningoje hapa. Usiondoke. Mimi narudi nyumbani. Namwacha kule. Simfuati. Anarudi usiku. Anavumbi mpaka humu, nikamwambia kadiri ukijanjaruka ukumbuke hicho kitu. Sasa kwa hawai wajanja tena. Nishawacha sana watu feli huko wapi. Siku moja niliwakuta wamekaa huku nyuma huku, wakati ndio zimefungwa zile taa za Kajima, wamejaa tele wana usiku. Nikafika subhanallah, nyinyi mmekaa huku? Ai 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 ai. Wewe umehesabu taa ngapi? Basi kwa nini? Nikamwambia ai, hizo ukihesabu hizo lazima ulipie. Basi kuna mwingine kahesabu 30, mwingine 40, wakanipa mzigo nikachukua huyo. Wakijanjaruka ambia kumbukeni ile. Kiji kuwafanyia tu hivyo. Nyie siku nimekutana na watu nishawahesabisha watu taa zile taa za nyuma huko. Kwa sababu kwa mtu anakuja hapo namuona mpole mpole, siku ya pili anakuwa anisi. Kama saa huyu dawa yake huyu. Kabla hajaanza ujinga wake, ngoja nimtafute kituko kimoja. Nishawacha pale sokoni Kariakoo, warangi wengi sana. Anakaa pale anatingisha miguu, anakuja sasa hivi mimi natoka upande wa pili huyo. Simtajii basi da anarudi lakini kwa tabu sana. Saa nyingine imemwacha tangu saa 4 arudi saa 5 za usiku. Vumbi mpaka puani. Sasa mbona ukurudi nyumbani? Kwa nataka urudi mwenyewe. Lakini ukianza kujanjaruka huko kesho hii ukumbuke. Si ndio wote mnakuja wageni siku ya pili mama tu hawezi. Wapi? Hadithi ya nani hiyo? Haijaisha bado eh? Fi salati abaduhum ilaiha mamsha, ndio fa abadum walladhi yantadhiru salata hatta yusalliha ma'al imami, kisha na yule anaisubiri swala mpaka anaiswali pamoja na imamu. Yani anaingia msikitini mapema, haswali peke yake mpaka aje imamu, Imamu ratib anaswali naye. So wale watu wakiingia msikitini wana haraka. Kuna watu wanaingia na swali anaondoka, asubiri jamaa. Hapa anazungumziwa yule ambaye akija anasubiri jamaa, sawa eh? Walladhi yantadhiru salata hatta yusalliha ma'al imami, huyo naye a'dhamu ajran, ana malipo makubwa minalladhi, kuliko yule ambaye yusalli, anaswali thumma yanamu, kisha anaondoka kwenda kulala. Hapa imezungumzwa swala kama ya Isha. Unajua baada ya kutoka magharibi tu Isha inaingia eh? Pale kwa pale. Lakini sisi desturi tunaswali saa ngapi kwa mfano? Saa 2. Sasa huyo anaosubiri saa 2 huyu ana malipo makubwa kuliko yule ambaye kwamba kaswali hivyo ingia Isha tu kaswali akaondoka. Tumeelewana eh?
Anayesubiri anayesali magharibi akaisubiri mpaka naisha, si ndio?
Huyu ana malipo makubwa kuliko yule ambaye kaswali magharibi akahakikisha Isha imeingia. Unajua Isha inaingia saa ngapi? Kama hapa kwetu sasa hivi saa 1 tu, saa 1 na dakika 5 Isha ishaingia. Lakini sisi tunaswali saa ngapi? Saa 2. Sasa unaweza kuswali pale 1 dakika 5, 1 dakika 10. Unaweza kuswali ukaenda zako kulala. Huyu hana malipo mengi kumshinda yule ambaye anasubiri saa 2 na imamu. Ndio maana yake. Imeeleweka vizuri eh?
Wa an Buraidata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala bashirul mashaina, wapeni habari ya kufurahisha wanaotembea kwa miguu, fi dhulami, kwenye kiza cha usiku, ila almasajidi, kwenda misikitini. Bashiru kwa nini? Binuri tami, kwa mwangaza wenye kutimia, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Watakuwa na nuru, mwangaza uliotimia siku ya Kiyama. Kwa sababu ya nini? Ya kule kutembea kwa miguu wakati wa kiza kwenda misikitini. Imeeleweka? Wa Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, na imepoka hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, qala, amenena anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, jamaa, siwaambieni kile ambacho Mwenyezi Mungu hufuta kwacho makosa. Sawa. Wayarfa'u bihi darajati, na ananyanyua kwacho daraja za watu. Qalu, wakasema maswahaba, bala ya Rasulallah, kwa nini usituambie? Tuambie sisi tunataka kujua habari hizo. Ndio eh? Qala, akasema isbaghul wudhu'i ala almakarihi, ni kutawadha vizuri wakati wa baridi, wa kathratul khutwa, na wingi wa hatua, ila almasjidi, za kuelekea msikitini, wa intidharu salati ba'da sala, na kusubiri swala baada ya swala. Fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribatu. Ehe, huko ndio kujifunga katika njia ya Mungu, huko ndiko kujifunga katika njia ya Mungu. Hii tushaisoma nyuma hii hadithi eh? Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida, mtakapomuona mtu anaizoea misikiti kwa swala, fashhadu lahu bil imani, mshuhudieni huyo kwa imani ya kweli. Qala Allahu azza wa jalla, kwani Mungu amesema, innama ya'muru masajida Allah, hakika wale ambao wanaimarisha misikiti ya Mungu kwa ibada, man hao amana billahi, ndio waliomwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Umeona eh? Imani ya kweli pia inatangazwa kwa mtu kuwa anakwenda kuswali msikitini. Sawa eh? Babu intidharu salati, babu intidhari sala, ndio eh? Mlango wa kusubiri swala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi kutoka Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama qala, amesema, la yazalu ahadukum fi salatin, hawachikuwa mmoja wenu anaandikwa kuwa anaswali, maadamati salatu tahbisuhu, muda wa kuwa swala ndio ilomzuia. Umeelewa eh? Pale ni kwamba we umejizuia msikitini kusubiri swala, unaandikiwa unaswali kabla hiyo swala yenyewe. Ndio la yazalu ahadukum fi salatin, hawachikuwa mmoja wenu anaandikwa kuwa anaswali, maadamati salatu tahbisu, yani maadamati tahbisuhu swala. Umeelewa eh? Muda wa kudumu swala ndio inamzuia asitoke msikitini. Ukiswali magharibi ukasema sitoki mpaka niswali isha, muda ule uliokaa msikitini unaambiwa naswali isha, swali isha mpaka ije isha yenyewe. Sawa, huo ni mfano eh? La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi, hakuna kinachomzuia yeye kurudi kwa watu wake, illa salatu, isipokuwa swala. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, na kutoka kwake Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanamuombea mmoja wenu. Almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanamuombea mmoja wenu. Swala ya malaika kwetu sisi ni kutuombea msamaha eh? Ndio Almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanamtakia msamaha na rehema mmoja wenu, ndio eh? Maadama fi musallahu alladhi salla bihi, muda wa kubaki katika msala wake aliouswalia, muda wa kubaki katika msala wake alio, yani muda wa kubaki katika sehemu yake ile ile aliyoswali. Pale aliposwali akatoa salamu akabaki, basi malaika muda wote huu atakaobaki pale wanamuombea msamaha na wanamuombea rehma kwa Mungu. Sawa eh? Ndio maadama fi musallahu alladhi salla fihi, eh? Ma lam yuhdith, muda wa kuto huduthi, muda wa kuto huduthi inajulikana eh? Kuhuduthi, kuvunjikiwa na udhu. Sawa. Taqulu, wanasema hivi, Allahumma ighfir lahu, Mwenyezi Mungu wa haki msamehe mja wako huyu. Allahumma arhamhu, Mola wetu wa haki mrehemu mja huyu. Rawahu al-Bukhari. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Watu watuwai sasa hivi Sheikh, baada ya swala ile salamu tu tim, assalamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, au washainuka watu. Basi siku moja nishamuona mtu kituko, ile ya pili, salamu ya pili anaitoa huko anaamka, salamu alaikum warahmatullah, ile salamu alaikum warahmatullah. Unawahi wapi fadhili? Yaani hii ya pili huko anachukua viatu vyake. Watu wana haraka, wanayakosa haya. Haya wanayakosa. Kuna hicho, lakini kuna hata ile vichanga changa vile vya kwenye paji la uso, usipende kuvitoa vile vichafu chafu vile unavipata kwenye kusujudu. Muda wa kuwa vile vimebaki hapa, malaika wanakuombea mpaka vianguke vyenyewe vile. Si una vichanga changa vile? Basi kila ukitazama, Mwenyezi Mungu jamani. Wenyewe wanaadimaya, aya, Mungu msamehe huyu, Mungu mrehemu, Mungu msamehe. Sio ukitoka pale, mimi watu wengine wananiudhi, mimi najua hiyo. Nikikaa hivyo wananipangusa. Nimekwambia. Nimekwambia nipangusa. Ni kabla ya kuswali mimi narudisha kofia yangu nyuma hivi. Allah. Ili nipate ili paji la uso liwe makshufu. Na likifika pale kwa michanga hii vitu navyo. Sawa? Basi kofia sirudishi mpaka nihakikishe maji vimetoka. Lakini tunaona Sheikh, weka kofia vizuri. Sasa Saidi ana mipango hiyo inaniudhi sana. Saidi na yule mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Niacheni bwana, eh? Na Doto. Ndio upambe ule. Alikuwa juu ya. Jamani mmeelewa eh? Kwa hiyo malaika pale wananiombea. Na kuna wengine sasa wanakuwa na haraka ya mtu. Ukitoa salamu tu huyu mtu kishakuja anakusemesha semesha. Bwana niache basi kidogo niongee na Mola wangu. Fa idha farakta, ukimaliza Mungu asa fa idha farakta fansab, ukimaliza kuswali fansab, tulia, wa ila rabbika, na kwa Mola wako, jipendekeze kwa Mola wako ukishamaliza kuswali. Hakuna fa idha qudiyati salatu fantashiru, maana yake kukurupuka. Fantashiru, naenda kwa fantashiru. Sasa hivi watu kazi wanaita fantashiru. Vipi? Ndio tunakwenda kwenye fantashiru. Wewe tulia kidogo. Kuna dua ukiisoma pale, moja katika nyakati zinazokubalika dua ni mara tu baada ya swala. Shawafundisha huko. Ukishamaliza kuswali sema Rabbi ighfir, nini ile? Rabbi zidni ilman warzuqni wa yassir li fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni
Waj'alni wajihan fi dini wa dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin ya kathiran nawali
Falaka
falaka alhamdu washarafu ala kulli hal.
Hiyo ukiisoma Kila baada ya swala unapata vitu vitatu, viwili si watajii, lakini kimoja hufi isipokuwa unakufa mwanachuoni. Hufi isipokuwa unakufa mwanachuoni mkubwa sana. Ukiisoma hiyo kila baada ya swala, Rabbi zidni ilman warzuq, Rabbi wayassir li fi rizqi. Unaona na riziki hiyo? Cha pili hicho, Rabbi zidni ilman wayassir li, hukosi hela yako ya kula. Tena sio riziki riziki tu, wabarik li fi ma razaqtani, riziki yenyewe kwa mubarak, ilobarikiwa. Cha tatu ndio hicho unachoona watu. Umeelewa? Rabbi zidni ilman wayassir li fi rizqi wabarik li fi ma razaqtani waj'alni, unaona mstari huo? Waj'alni fi qulubi ibadika, lakini wa azizan, alafu waj'alni wajihan fi dini wad dunya wal akhirah. Unaona mambo hayo? Wa min iko siku ikikamatwa kila mtu atakupenda.
Sallu ala nabi.
Sasa mimi nataka kufanya vitu vyangu hivyo, wewe tena ndo unakuja unanisemesha semesha. Bwana niache hiyo mzinga, utanipiga nje huko. Hapa msikitini watu wote tumekuja kumpiga mzinga Mungu. Unapiga mzinga ndani ya msikiti? Banda. Sitaki mambo hayo mimi. Siku moja alikuja mtu mimi pale bwana, baada ya swala tu anaanza kunisemesha, afu kusema kwenyewe analia. Nikamwambia wewe unijui. Nikamkitia kilio mimi. Mbona alikimbia? Tukaanza kulia wote. Afu mimi nalia kwa nguvu, nimefungwa macho sasa. Nafunguka simuoni. Kisa kimbia. Wewe unaniogopea bwana. Sema.
Allahumma salli.
Sema maneno yaeleweke. Sasa wewe unatanguliza kilio. Nikasahau anijui mimi. Baki ananiambia baada ya msiba na mimi ukanipata ule msiba. Nililia vibaya sana.
Ulifumbua macho?
Hayupo. Da, watu wabaya sana. Ukimaliza kuswali tulia kidogo. Umeelewa Sheikh Said? Unatulia, faidha farakta. Nikamwambia yule atanikoma huyo. Aji tena una staili hii. Nikauhudhurisha msiba wa mtu mbali. Sasa nikanalia huku nimefunga macho. Nafumbua. Simuoni. Huyu mfiwa mwenzangu yuko wapi? Tumeelewana jamani? Hadithi nyingine Ma lam yuhdith, anasema taqulu Allahumma fillahu Allahumma arhamhu. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na imepokea hadithi nyingine kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akhara lailatan, alichelewesha usiku mmoja, salata al-isha'i, umeelewa eh? Kuiswali swala ya Isha alichelewesha usiku mmoja salata al-isha'i ila shatri laili, mpaka nusu ya usiku. Yani akaja kuswali saa 6 huko. Na sawa, na watu walikuwa wanamsubiri, lakini kuna wengine walishindwa kufanya, wakaona labda mzee leo kalala, wakajiswalia hao wakaenda zao kulala na wao. Lakini kuna wengine wanasubiri, wanajua atatoka tu, wakakaa hivi na wanamdhukuru Mola. Sawa. Thumma aqbala alaina, umeelewa eh? Hapa kuna maneno yameondoka. Kisha akaja tukaswali, hayo maneno hayo hapo hayupo eh? Tukaswali naye Isha. Thumma, kisha baada ya kuswali naye Isha, aqbala alaina, akatugeukia.
Biwajhihi, kwa uso wake, baada ma salla, baada ya kuswali. Faqala, akatwambia, salla nnasu, waliswali watu isha hapo mwanzo, warakadu, wakaenda kulala. Walam yazalu fi salati, umeelewa eh? Walam taza kwate, Walam tazalu fi salatin, na nyinyi hamkuacha kuwa mpo kwenye swala, mundhu ntadhartumuha, tangu pale mlipokuwa mkiisubiri. Kwa muda wote mlikuwa mkiisubiri mpaka nikatoka mimi, nyinyi mlikuwa mnaswali. Wale wamekwenda walikuja wakaswali wakaondoka kwenda kulala, wamelala, wamekosa mliopata nyinyi. Imeeleweka? Rawahu al-Bukhari. Atujalie elimu ya kutosha, lakini ilmu yenye manufaa. Maneno yangu kila siku, kuna kusoma sana na kuna kusoma vizuri. Bora nini? Hicho kinatosha hicho, sio si haba hicho. Tumeelewana eh? Inshallah Mungu akijalia kesho tutaendelea. Mwenyezi Mungu atupe ilmu nafi. Ilmu itakayokuja tusaidia duniani na akhera. Tutakayotusaidia sisi, lakini pia tukawapa na wenzetu tukaifikisha. Mwenyezi Mungu atengeneze ikhlasi zetu. Kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe mashehe zetu na wazee wetu waliotuhamasisha kwenye kusoma, na hata wale ambao hawajatuhamasisha pia Mwenyezi Mungu nao awarehemu. Waliokuwa makaburini Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia kwao, na waliokuwa hai awape umri mrefu wenye kheri na wao. Mwenyezi Mungu ajalie familia zetu ziwe ni familia bora. Mwenyezi Mungu atuwepesishie riziki zetu, tena atupe riziki za halali kabisa. Atukinge na afya zetu, tupate afya ya bora. Atuondoshe na mahasidi, wachawi, wenye roho mbaya, wasiotupenda, na wale wanaotupenda uongezee upendo, na sisi tuwapende, tushirikiane nao. Hatimaye umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam urudi katika nafasi yake kwa upendo. Tuwe kama wale waliowataja katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Tuliowakosea Mwenyezi Mungu tunamuomba watusamehe baada ya kuwa ametusamehe yeye, na waliotukosea sisi tumewasamehe, na wewe Mwenyezi Mungu wasamehe. Mwenyezi Mungu wasaidie viongozi wetu, ikiwa mama yetu, rais wetu na wale wote wanaomsaidia katika kazi. Lakini kwa vile darasa hii inakwenda pia vile kwa nje huko wenzetu wanatufuatilia, nao Mwenyezi Mungu wape haya haya tulioyaomba hapa. Mwenyezi Mungu wape haya tulioyaomba hapa, na uwazidishie yalikuwa mengine ndani ya vifua vyao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu akawape wake wema. Napenda hiyo. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu akawape wake wema. Ipatikane vizazi vyema vitakavyokutana peponi baada ya kukutana katika kisima cha Mtume Muhammad. Na mabinti wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu akawape waume bora watakuwa wafanya marafiki zao, lakini viongozi wao. Mwenyezi Mungu wanafunzi wanaosoma wote wape fahamu ya kujua elimu, wape fahamu ya kujua elimu, wapende kusoma, waepesishie masomo yao, wayahifadhi, wayatumie katika maisha yao. Na mimi mwalimu wao Mwenyezi Mungu nizidishie maarifa, unizidishie maarifa, unifanyie wepesi kuja hapa. Mimi na wao tuondoshe kila gumu la mashariki, la magharibi, la kaskazini, la kusini, la mchana, la usiku, la bara, la baharini, la mtu, la jini, wa mbali, wa karibu, kiumeni, kikeni, mkubwa, mdogo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana,
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una,
Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lilqutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tarda
qawlan wa fi'lan karama.
وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نرضى بالخير والوفاء كل شيء.
نرضى بالخير ربنا
ربنا أصلح لنا كل الشرور وأطرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت كراما ستر.
وأطرنا بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا واغفر وصلاة
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى أصحاب المصابيح الغرى، عالم السر وأخفى مستجيب دعواتي، ربي فهمنا علوما برسول الله واحلل عنا المشكلات.
وعلى
من حاز العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته، فأدم للعلم مذاكرة وحياة العلم مذاكرة، وحياة القلب مجالسه، وخراب القلب مهاجرة، ويموت العلم إذا اندرست، وعفت في الناس مدارسة، ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلة، ومداد كتابته وردت بدم الشهداء موازنة، فالعلم مزيته ارتفعت ودليل الخير ممارسة.
من هذا العلم دنيا فأدم للعلم مذاكرة وحياة مذاكرة وحياة مجالسه مهاجرة كتابته ورد. Tusomeni Ikhlasi tatu kwa ajili ya yani, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniletea katika njozi wanafunzi wenzangu niliosoma nao wengi, lakini wamekufa. Sasa sijui siri yake nini. Tusome ni Ikhlasi tatu tuwapelekee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allahumma awsil hadha ma qara'na ila alladhina ta'allamna mahum anta ta'lam bi asma'ihim wa usulihim furuhim min an-nasab wa din. Allahumma ij'al fida ahla minan nar, Allahumma ij'al faqala minan nar wa min adhabil qabr wa min ahwali al-qiyamah, jama'ana wa iyyahum fi dari karamatik wa mustaqar rahmatika ma ibadika salihin. Allahumma rabbana fabina bihim ajilan ajilan fid din wa dunya ma anta lahu ahlu wa la tafir bina maulana man ahlu innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad. Si rafiki zangu wale.